Bwana, tukiwa tunaelekea kwenye usiku wa viwango hapo kesho Ubungo Plaza, Hassan Mwakinyo dhidi ya Julius Indongo kutoka nchini Namibia. Tayari hapa Leaders Club mabondia wote wamepima uzito, lakini pia Hassan Mwakinyo pamoja na Julius Indongo walikuwepo hapa. Ninaye mdau mkubwa wa mchezo wa ngumi, si mwingine ni Pharmacy, ROBYONE Pharmacy, ambao na wao wamekuwa wakiangalia afya za mabondia tangu na tangu mpaka sasa. Bwana ROBYONE, nataka uniambie kile ulichokiona leo kwa mabondia, lakini nini ambacho tukitegemee hapo siku ya kesho pale Ubungo Plaza. Karibu.
Asante sana. Sisi kama ROBYONE Pharmacy tulianza kwenye upande wa afya, na kila gym tulikuwa tunaitembelea, kila kambi tulikuwa tunatembelea bondia kuona afya yake inaendeleaje. Kila mmoja umeona leo wamefika wote kwa wakati na mabondia afya zao ziko sawa. Na ukiangalia leo cha kupongeza mabondia, unaona mabondia yamefika kwa wakati. Hiyo ni jambo la kushukuru kwa mabondia na kuwapa pongezi sana kwa sababu wamejirekebisha kwa yale yalikuwa wanafanya huko nyuma, na sisi utaratibu umekaa sawa. Na nawaambia Watanzania kesho tukutane Ubungo Plaza tuangalie mechi kali sana, kwa sababu ukiangalia main card, ukiangalia wanaofuatia wote ni watu wakali sana. Na ukitaka kama hujaweza kufika Ubungo Plaza, ujaribu kutembelea Lokoma TV, kwa sababu hawa ni watu wamebobea habari za michezo Tanzania. Utaweza kuangalia habari za michezo vizuri kabisa kupitia YouTube, kupitia online TV yao, utaweza kuona kila kitu. Nawaambia Watanzania kesho tukutane Ubungo Plaza.
Julius Indongo anakuja mara pili na Hassan Mwakinyo. Septemba 4 kama sijakosea 2021 alikuja Dar es Salaam tena akipigana na Hassan Mwakinyo, raundi ya 4 shughuli ikawa imeisha. Namibia alilalamika kuona kwamba aliteleza kidogo, ndio maana akapigwa siku ile. Leo tunaamkia kesho shughuli, Julius Indongo tena. Nimezungumza naye akasema kwamba hapa leo ndo mtajua siku ile niliteleza ama vipi. Ukimtizama Julius Indongo ubora wake, anaenda kukabiliana na Hassan Mwakinyo, nini ambacho anakitegemea kukiona kesho?
Ukimwangalia mpinzani Mwakinyo, ukimwangalia kwa bodi yake huwezi kujua kama ni bondia, lakini ameniambia kitu kimoja kwamba sasa hivi limekuja kivingine na huu ni mkanda. Lakini ninavyomjua Mwakinyo hatakubali mkanda urudi nchi, utoke urudi huko nje ya nchi. Lazima utabakia hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo sasa hii game itakuwa tough sana kwa sababu ukiangalia Mwakinyo anajivunia na Indongo anajivunia. Sasa hatujui ni nini kitatokea kesho, ni knockout au ni mpaka wanamaliza raundi zote, sijaelewa. Kwa hiyo kila mmoja awe makini, awe makini kuangalia hiyo mechi, asikose kuangalia hiyo mechi.
Neno lako lolote kwa Hassan Mwakinyo kama Mtanzania mwenzetu, matumaini yetu yapo kwake. Tumetoka kushinda zabuni ya kuandaa AFCON 2027, hatuko tayari kushuhudia Hassan Mwakinyo akipoteza pambano. Unamwambia nini Mwakinyo kuelekea kesho?
Na Mwakinyo nilichokuwa namshauri, hii asimdharau jamaa kwa sababu alishai kumpiga. Awe makini naye kwa sababu ni mkanda mkubwa, ahakikishe anacheza jinsi inavyostahili, kwa sababu akisema kwamba huyu alishai kumpiga namjua, inaweza ikawa ngumu kwetu kwa Tanzania. Kwa hiyo tunataka tupeperushe bendera ya Tanzania, hata watu wa nje, watu wa nchi za nje waone tunachokifanya Tanzania, ili wajue ngumi Tanzania zimekuwa kufikia hatua gani.
Au sio? Asante sana.
Shukrani sana.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine ni nani tupa kule. Lokoma TV hatuna babamba.